Ndiye ametutenda, ni yeye ndiye ametutesa. Mwambia mtu Mungu hajakutesa, Mungu hajakutenda. In fact, God is a good God. Very, very. God is a good God. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema tena ni mwema sana. Kwa hivyo na tunatakana tuweze kuelewa hivyo. Tukijua hivyo ya kwamba yeye ni mwema, kwa hakika mioyo yetu itajawa na shukurani, mioyo yetu itajawa na mambo ambaye yanayofaa kwa Mungu. Kwa hivyo mimi tu nataka kusema ya kwamba hiyo ni ujumbe ambaye ni wa wakati na imekuja kwa wakati ufaao kutubariki maisha yetu. Na hatimaye tunaona maisha kama vile pastor amesema, maisha ya Naomi ikiwa tena Mungu anamuinua tena, akainuliwa tena sana na akabarikiwa tena sana na Mungu akatenda tena sana. Kwa hivyo simama tu kwa miguu yako, ulete sadaka yako. Nimeona watu wakileta sadaka, leta tu sadaka yako, alafu tuingie kwa maombi kwa kiasi kidogo, alafu baadaye tutaweza kuendelea na ibada hiyo ingine katika jina la Yesu. Inuka tu ulete sadaka yako. Kama Mungu amekubariki, leta tu sadaka yako. Bwana akutende mema katika jina la Yesu. Tolea neno la Mungu sadaka na Mungu akuonekanie katika jina la Yesu na akubariki maisha yako katika jina la Yesu, akutende mema katika jina la Yesu, akufungulie milango na njia zote zilizofungwa katika jina la Yesu Kristo.